Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Makambo anawajaza tena. Kibu.
Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, karibu Malecom kwa ajili ya updates mbalimbali za michezo na burudani. Na hivi sasa kutoka Jangwani, mwamba ametua. Mwamba huyu hapa sasa, Mudathir Yahya ametangazwa leo mchana na rais wa Yanga akiitumikia miamba hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja. Mudathir Yahya baada ya kusaini tu mkataba na Yanga, hatimaye ameelekea Zanzibar kujiunga na miamba yenzake kwa ajili ya kuisaka kombe la Mapinduzi. Kupitia official taarifa ya Yanga inasema baada ya wananchi kusubiri sana, hatimaye vyuma vimeanza kutua, na tunaposema vyuma tunamaanisha vyuma kwelikweli. Kiungo chuma Mudathir Yahya ni mali ya Yanga baada ya Mzanzibari huyu kusaini tu mkataba wa kuwatumikia wananchi na hatimaye akapanda boti kuelekea visiwani huko Zanzibar. Mkataba huo ulisainiwa mchana wa leo mbele ya rais wa Yanga Hersi Said Engineer huyu na mtendaji mkuu Andre Mtine. Baada ya kusaini mkataba huo, kama tulivyosema hapo awali, alipanda boti na kuelekea Zanzibar kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Yanga kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Hivi ndivyo Yanga usajili wao unavyoanza na hivi karibuni pia wamemuongeza mkataba wao golikipa Mdaka Mshale Djigui Diarra. Nini maoni yako juu ya usajili huu? Yanga wamelamba dume au wamelamba garasa? Tuambie kwenye comment section hapo, tuende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwaheri kwa sasa, bye bye.